Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom. Esrom akamzaa Aram. Aram akamzaa Abinadabu. Abinadabu akamzaa Nashoni. Nashoni akamzaa Salmoni. Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu. Boaz akamzaa Obedi kwa Rutu. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa mfalme Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Sulemani akamzaa Rehoboamu. Rehoboamu akamzaa Abia. Abia akamzaa Asa. Asa akamzaa Yehoshafati. Yehoshafati akamzaa Yoram. Yoram akamzaa Uzia. Uzia akamzaa Yotham. Yotham akamzaa Ahazi. Ahazi akamzaa Hezekia. Hezekia akamzaa Manase. Manase akamzaa Amoni. Amoni akamzaa Yosia. Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli. Shealtieli akamzaa Zerubabeli. Zerubabeli akamzaa Abihudi. Abihudi akamzaa Eliakimu. Eliakimu akamzaa Azori. Azori akamzaa Sadoki. Sadoki akamzaa Akimu. Akimu akamzaa Eliudi. Eliudi akamzaa Eleazari. Eleazari akamzaa Matani. Matani akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu, aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa kuwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Sura ya pili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake upande wa mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu